Asifiwe Yesu. Namshukuru Mungu siku ya leo.
Amina.
Naona ni kama si siku ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeongea mama yangu ni kweli, na pia mtoto wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa hali mbaya sana, mbaya tena mbaya.
Mm.
Walikuwa hawana yani walikuwa hawaamini mwanzo, wacha kuona hata huko kuishi.
Mm. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa vibaya mimi, lakini Mungu ashukuriwe.
Mm. Amen.
Baada ya kupelekwa General, mamangu alilia sana, manake mahali nilipowekwa nikaambiwa kuna mjui kuna mochari unamleta hapa emergency, hamjui mochari?
Mm.
Vile nimesimama mimi kweli nilikuwa ni wa mochari mimi
Mm. Eh, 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 eh.
ha? Mungu yupo na Mungu ananipenda
Yuko. Amina.
na bado kuna kazi, ana sababu ya maisha yangu.
Eh, kuna kazi. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kusema ukweli, hata alikuwa ni jirani tu anapita, anaenda kwa Maramuko, kuna mtu alikufa huko.
Uh-huh. Eh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio akanisalimia kwa mbali, namwambia Selina, mbona unanisalimia kwa mbali mshirika?
Uh.
Akasema nakimbia, naenda mahali hapa.
Uh.
Sasa mimi nikamfuata, nimebeba mtoto wangu mgongoni.
Eh.
Hicho kidaka basi kama kingemgonga mtoto wangu ingekuwa saa hii siko naye.
Oh.
Lakini nashukuru Mungu, ilinigonga mimi mwenyewe
Amen. Oh.
na nikapelekwa hospitali hapa tu Msabaha Katoliki.
Mm.
Kamwambia Mungu, si unipima? Akasema wewe ni mwoga sana.
Mm.
Akanipatia tu dawa.
Mm.
Nimefika nyumbani, mke wangu amechemsha maji, akanichoma choma, nikachukua dawa, nikameza dawa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata haikuwa muda, kidonda kikapona.
Mm.
Kilipopona kidonda, masikio sisikii sasa, nikawa sisikii.
Mm.
Mtu akiongea mimi nacheka, sielewi.
Ah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baadaye masikio yakafunguka, ikashika pua, sisikii harufu hata leo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Oh. Amen.
Nikaendelea hivyo hivyo, nikasikia hili jicho kuna kitu kinakuja kama utambi unasonga kama uzio, mpaka nikaziba hili jicho.
Eh.
Nikasema sasa nikishika lingine, si nitakuwa mimi nafanya kushika mkono, basi nisaidie. Mungu akasema afadhali tuende Malindi.
Mm.
Nikaenda nikapima
Mm.
na nikaangaliwa huko Mombasa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikataa sana mimi kwenda Mombasa, nilikataa huo wakati, nikasema sitaenda, nimekuwa pesa 20,000 niende hospitali Mombasa
Mm. Mm.
Lights.
Mm.
Nikawaita watoto wangu mimi, watoto wangu watatu, kuna Lengo wa kwanza ni msichana anaitwa Millicent Dama, na msichana mwingine anaitwa Kazo na Lengo.
Mm. Mm.
Nikasema hii pesa nendeni mkachukue gunia la mahindi tuje tukule, zile nyingine tutaangalia mambo ya uyaa.
Mm.
Wakasema wewe mama, kwa nini unasema? Nikasema mimi sitaenda hospitali. Wakasema mama, nenda.
Mm.
Tukashindana, alafu ndio nikaenda. Ilipofika Matangoni, kulitoka kitu kikashika humu, nikasikia kama moyo unavutwa, nasikia mwili na udhaifu, nasikia kunatoka jasho jingi, kisunzi, nikaanza kutapika.
Mm.
Bwana Yesu alisifiwe.
Eh.
Basi nilienda kutapika mpaka nikafika Mombasa. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Eh.
Nikaenda nikafanyiwa, nikawekewa hiyo mashine, wakasema lala, kesho tutakuangalia na asubuhi.
Mm. Mm.
Asubuhi yake nikaenda kwa mashine, waliponipima wakasema we nenda Jocham ukafanywe scanning.
Mhm.
Nikaenda Jocham nikafanyiwa, nikarudi, ndio wakasema we unasema macho, lakini macho haya yana shida, huko kwa kichwa mishipa yote imefura. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikachukua picha nikaenda Jocha, nikaenda Makadara, nikamwona daktari mkubwa, akaangalia ile picha akasema, mama, macho hayana shida, shida ni kwa kichwa, kumemea nyama kwa ubongo, ile mishipa ya macho imelaliwa na ile nyama, ndio maana huoni, na ukifanyiwa operesheni utaona kama kawaida baada ya miezi 6. Kwa hivyo utafute 400,000 ufanye operation.
Mm.
Nikarudi nyumbani. Nilipofika nyumbani nikawaita watoto wangu. Nikasema haya, nimemwambia sitaenda, mkasema niende. Angalieni miwa za watoto 10. Nitawauza pesa ngapi ngapi nyinyi? Nipate 400,000 niende kufanyiwa operation. Manake baba yenu ni yeye mmoja. Mzazi wangu ni mgonjwa, mzazi wake pia ni mgonjwa. Utakuwaje mchango hata nipate hii pesa? Wakasema mama, tunashukuru sana. Hata unapolala tunajua umelala na umelazwa na ugonjwa gani. La pili, tukiomba tunaombea nini? Bwana Yesu asifiwe. Basi kama wamenitia moyo, basi ndio nikasimama. Lakini ilikuwa hali ngumu sana. Tumbo limefura, sipati choo, siwezi hata kugusa leso hili tumbo. Nasikia vibaya, miguu imeshikwa inavunja hiyo mishipa. Kule katikati ya nyayo kuna waka moto. Niwekewe maji ya baridi kwa besen nikanyage ndo angalau nisikie kidogo. Nashukuru. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hayo yote yaliyokuwa. Lakini nilipoenda safari ya Menengai nikamwona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nikasema Mungu ameniona. Bwana Yesu asifiwe. Nimefurahi sana maana Yesu amenibadilisha. Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Ndani ya gharama Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenitengeneza Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Amenibadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Bwana asifiwe. Namshukuru Mungu.
Hapo Menengai.
Nilikuwa naitwa mzigo mimi.
Ehe.
Mimi ni mzigo.
Eh.
Utashikwa na watoto wako wakuzungushe humu barabarani ukiomba pesa.
Mm.
Lakini nashukuru Mungu.
Amen.
Mungu ameningai, amenibadilisha mimi.
Amen. Hallelujah.
Ninaona kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu ameningai, ameniponya.
Amen. Hallelujah.
Ninaona kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile damu iliyotiririka imeniosha mimi.
Ndio. Amen.
Nimekuwa huru kwa jina la Yesu. Bwana awabariki sana.
Ilikuwa wanauliza hawa, wataka tu kujua hawa kwamba ulitoa pesa ngapi Menengai kununua ushuhuda wako, kununua uponyaji wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata fea sikutoa.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Ilikuwa ni siku mbili. Ni siku gani Mungu alikugusa? Ya kwanza ama ya pili?
Ni siku ya kwanza.
Siku ya kwanza tayari. Ulihisi nini ndio ukashtuka kwamba unaanza kuona watu karibu?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa manabii ameshuka
Ehe.
ndio anaanza kuomba.
Ndio.
Nilisikia uchungu sana.
Ai.
Nasema Mungu nione leo.
Amen.
Unisaidie Bwana na unifungue.
Eh.
Vile nilivyokuja nisirudi hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilishikwa na wakina mama, tunaomboleza pamoja mpaka huko kwenye tunakaribia jukwaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nilipanda mwenyewe.
Hallelujah.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mumeweka muda mrefu sana.
Eh. Hallelujah.
Mpaka lini kwenda Menengai? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana muujiza.
Hallelujah. Amen.
Yesu amenifungua.
Njoo utuombee tayari hii sherehe ili ufungue hii meza watu washerekee na wewe wakimlo. Hebu njoo hapa. Haleluya.
Amen.
Njoo hapa. Hiyo anakupatia mtoto. Haya, tuombee chakula.
Tufunge macho.
Amen.
Oh, asante Bwana Yesu. Baba wa rehema, katika jina la Yesu ninakushukuru Bwana Yesu, ni kwa ajili yetu. Umekuwa nasi mahali hapa mwanzo Baba wa ibada hii. Tumeona Baba ukisherehekea pamoja nasi wakati na ujira huu Jehova, ukiwa Bwana kunacho chakula mbele yetu, ninakikabidhi mikononi mwako Jehova. Kioshe Bwana ukakibarikia na kukitakasa, ila tunapokitumia Jehova Jire ikatufae katika damu na nyama. Nikiamini Masia umesikia na utatenda sawa sawa na mapenzi yako, kwa jina la Yesu Mwokozi. Baba, nimeomba nikiamini.
Haleluya. Amen. Flora ya na Mama Garama waje sasa watuelekeze